Ya kuendelea kufanya uwanja uwe bora hasa katika eneo la pitch. Sasa kufuatia maagizo hayo, maanake wao kama shirikisho la mpira wa miguu pale visiwani Zanzibar hawakuwa na jambo jingine la kufanya isipokuwa ni kuwasikiliza kitu ambacho wamesema shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na hivyo wakapeleka mechi zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kuchezwa katika dimba la Amaan Complex, na hivi sasa uwanja utakaotumika ni uwanja wa Gombani visiwani Pemba. Kwa mchezo wa ufunguzi leo JKU Sports dhidi ya Singida Black Star ni majira ya saa 11 za jioni, lakini kesho ratiba inaonyesha Zimamoto dhidi ya Wana Mangush Coastal Union ni katika dimba hilo hilo la Gombani, lakini KMC dhidi ya Azam FC, kumradhi, KMKM dhidi ya Azam FC ni mchezo utachezwa Aprili 24 majira saa 2:15, wakati KVZ FC ni dhidi ya Young Africans ni tarehe 25 ambao wao watacheza pia saa 2:15. Watapisha Union Day ambao ni tarehe 26 Aprili, lakini nusu fainali mechi jinsi itakavyokuwa mechi, mshindi namba 1 atakutana na mshindi namba 3 Aprili 27 majira ya saa 2:15, wakati nusu fainali ya pili itawakutanisha baina ya mshindi namba 2 na mshindi namba 4 ambao nusu fainali hiyo itapigwa Aprili 28 majira ya saa 2:30 katika uwanja huo wa Gombani, na fainali kati ya mshindi yoyote dhidi ya mshindi yoyote itapigwa Aprili 30. Kwa michuano hii rasmi inaanza hii leo Aprili 23 na kikomo chake ni Aprili 30, ndio fainali inachezwa. Ni michuano ambayo tunaenda kuishuhudia hii leo, ladha yake ikoje? Na tuwakumbushe tu pengine wale ambao hawajapata nafasi ya kusikia kwa nini Simba wao hawajashiriki, na kimsingi nafasi ya Simba ndo nafasi ambayo ilichukuliwa na Singida Black Star. Hii ni kwa maana ya Singida Black Star alichukuliwa kwa sababu msimu uliopita alishika nafasi ya 5, Coastal Union yeye alishika nafasi ya 4. Kwa ni top 4 ambayo ilichukuliwa, top 4 ya bara na top 4 ya visiwani Zanzibar ya msimu uliopita. Sasa ukiangalia Azam FC, Yanga walishika nafasi mbili za juu, lakini Simba nafasi ya 3, Coastal Union nafasi ya 4, Singida Black Star nafasi ya 5. Sasa kama Simba ameshindwa kushiriki kutokana na mbanano wa ratiba, mfano Simba na mchezo wa Aprili hivi tunavyozungumza, Simba ameshasafiri kuelekea Afrika Kusini kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho, na michuano huku nyuma inaanza hii leo, na hakukuwa na namna ya kuweza kuibadilisha hiyo ratiba kwa sababu hiyo ratiba inaendana na hiyo Union Day ambayo inafanyika kila tarehe 26.
Yeah. Mm.
Kwa kama ni hivyo, maana yake hakukuwa na namna ya kuweza kuikwepesha hiyo kalenda. Simba ameshindwa kushiriki kutokana na yeye kuwa na ratiba kuingiliana na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo nafasi yake ikawa tayari imekwisha kuchukuliwa na Singida Black Star, na kimsingi michuano inaanza hii leo na kikomo chake ni tarehe 30 ya mwezi huu wa 4. Lakini kikosi cha Simba kimesafiri si leo. Kikosi cha Simba kimesafiri mapema kuelekea kule Afrika ya Kusini kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Kikosi ambacho kinasafiri asubuhi hii ya leo ni pamoja na wachezaji wafuatao. Kwa upande wa magolikipa yupo Musa Kamara, Ali Salim, Hussein Abel. Hao ni upande wa walinda milango watatu, lakini upande wa walinzi wa defenders yuko Chamou Karaboue, lakini Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Valentin Nouma, David Kameta Duchu pamoja na Chefondo Malone amesafiri na kikosi.
Mm.
Lakini eneo la midfield, eneo la kiungo yuko Fabrice Luamba Ngoma, Wesu Awesu, Yusuf Kagoma, Kibu Dennis, Debora Fernandes, Ladack Chasambi, Elie Mpanzu, Edwin Balua, Augustine Okejepha, Jean Charles Ahoua pamoja na Joshua Mutale. Au ni upande wa viungo. Lakini upande wa striker, washambuliaji yupo Leonel Ateba pamoja na Steven Desse Mukwala. Hayo ni majina ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea Afrika Kusini. Jina la Aishi Manula halimo, yes, halimo humu, bado anasumbuliwa na kile ambacho kimekuwa kikimsumbua kila siku, kwa sababu inawezekana kila mtu anafahamu vile ambavyo anafahamu kinachomsumbua Aishi, na katika squad hii hayupo. Kimsingi squad hii ukiangalia imeshiba, no excuse. Wale ambao pengine walikuwa wanahofiwa huenda wasipatikane katika mchezo unaokuja wa marudiano kutokana na majeraha hapa na pale ambao waliyapata, lakini Chamou Karaboue huyu.
Lakini pia Che Malone Fondoh pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesafiri, na shaka kubwa na wasiwasi mkubwa ulikuwa ni kwa walinzi hawa, kwa sababu Simba ina walinzi wanne, lakini walinzi ambao wanapata nafasi kwa kiasi kikubwa ni walinzi hawa watatu, Abdulrazak Hamza, Che Malone pamoja na Chamu.
Hivi kibetu
Yule Hussein Kazi kwa kipindi kirefu sana hajapata nafasi ya kucheza.
unamwogopa Zaki au unamwogopa Momo?
Sasa Momo nimekusikiliza vizuri kwenye squad ulioizungumza ambayo inaenda kukiwasha pale kwa Madiba.
Ndio. Yeah.
Na natamani pia kujua
Unajua ukisema kwa Madiba sema Durban. Yaani ukizungumzia kwa Madiba sema Durban.
Durban.
Huko ndio wako watu wa uzo moyo.
Sawa. Licha ya kile kilichofanyika Stellenbosch walipokuja hapa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Tunatarajia nini pia kwa Simba? Kwa kikosi hiki hapo maisha kiona walinda mlango hao, lakini pia viungo na wachezaji ambao wote wanaenda kusafiri, tutarajie nini sasa hivi kwenye game ambayo inaenda kuchezwa, mchezo wa maridhiano, wa marudiano huo?
Nafikiri kikosi sikuona kama ambavyo nimezungumza, hakuna excuse kulingana na hichi kikosi ambacho kimesafiri, kwa sababu ukiangalia Simba jinsi ambavyo imecheza mechi zake za kimaamuzi, wale wachezaji waliokuwa wanaunda safu hiyo wapo safarini, na kitu kilichobaki kwa hivi sasa ni kiufundi. Benchi la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Fadlu Davids, namna gani ambavyo anaweza akawaelekeza wachezaji wake waingie namna gani katika mchezo huo. Na kimsingi kwenye mchezo huu Simba ni kama ana faida mbili zaidi kuliko vile alivyo Stellenbosch, kwa maana ya bao 1-0. Ushindi wa bao 1-0 ni ushindi mzuri kuliko ushindi wa 2-1. Yaani kama Simba ungekuwa unashinda 2-1 wangekuwa hatarini zaidi kuliko kushinda 1-0. Ukishinda 1-0 maana yake sare yoyote iwe 0-0 ama ya 1-1, 10-10, Simba anasonga mbele. Yaani sare yoyote Simba anasonga mbele. Lakini ikiwa Simba akaenda kule akafungwa 2-1, Simba anakwenda mbele. Kama tunakumbuka, tujikumbushe kidogo msimu ule uliomalizika wa Yanga kufika nusu, kufika kombe la shirikisho barani Afrika fainali, ni Yanga ambayo ilifungwa ilishinda 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya USM Alger. Yaani USM Alger walifungwa 2-1 na Yanga, lakini Yanga aliruhusu goli. No, nimechanganya kidogo. Yanga alifungwa 2-1 kama tunakumbuka vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga alivyosafiri akaenda akashinda 1-0. Sisi tunaelewana? Kimahesabu ikawa Yanga alipata goli moja Benjamin Mkapa, akaenda akapata goli moja ugenini, ikawa ni magoli mawili. Wale jamaa Benjamin Mkapa walipata magoli mawili, kule kwao hawakupata goli lolote. Aggregate ikasoma ni 2-2-2, lakini kwa sababu Afrika bado tuna utamaduni wa goli la ugenini, manake wao wakahesabika kama vile wana magoli matatu, Yanga na magoli mawili, kwa sababu ya wao walifunga magoli mawili ugenini, Yanga akafunga goli moja ugenini. Licha ya kuwa na huku nyumbani Yanga alipata goli, lakini ile la nyumbani huku alama zake ni chache zaidi kuliko goli la away.
La ugenini.
Sasa Simba kitendo cha kuwafanya wale Stellenbosch wasipate goli lolote ni faida kubwa sana kwa Simba. Kama ingekuwa sare ya 0-0 ingekuwa ni riski nyingine, lakini kama Simba wangeshinda magoli mawili alafu wakaruhusu goli moja ni riski nyingine, kwa sababu kama wangeruhusu goli la aina yoyote huku Tanzania alafu wakafika kule wale Stellenbosch wakashinda 1-0, maana yake moja kwa moja Simba anatupwa nje ya michuano. Lakini kwa hivi sasa matokeo jinsi yalivyo, sare yoyote Simba anasonga mbele. Simba akafungwa 2 alafu Simba akapata goli, kwa maana ikawa 2-1, Simba anasonga mbele. Kwa hiyo kuna matokeo mawili ambayo yanamlinda Simba. Sasa kwa hivi sasa
Kigezo cha Simba kutoka hapo ni kufungwa tu ile 2-2. Ndio maana yake.
kwamba
Kwa ili Simba atolewe kwenye michuano maana yake afungwe 2-2.
yes, anatakiwa afungwe 2-0.
Okay, au 2 na kuendelea, lakini iwe bila.
Yes, iwe bila ama 3-1 anaweza akaenda Stellenbosch, lakini kwa jinsi
Okay.
Huko Durban.
ambavyo Simba wanacheza na kwa jinsi ambavyo Stellenbosch wanacheza, siwaoni Stellenbosch kama na
Njoo Kuna mchambuzi mpya anataka uulize swali.
Kwenye kikosi simuoni Mzamiru.
Mzamiru Yassin Kiungo Punda.
Kwa kikosi cha Simba hilo eneo la kiungo kumekuwa na ushindani mkubwa sana, kwa maana ya unamtaja Yusuf Kagoma, unamtaja Fabrice Ngoma, Augustine Okejepha, Debora Fernandes Mavambo pamoja na Mzamiru Yassin. Kama kuna wachezaji hawa watano, lakini tukumbuke lile eneo linahitajika watu wawili tu peke yake. So kulingana na staili ya Simba jinsi ambavyo wanacheza, kuna baadhi ya wachezaji watalazimika kuingia kikosini kwa sababu wengine hawapo. Lakini kama Fabrice Ngoma akawafiti, lakini pia Yusuf Kagoma akawafiti, waoni hao wachezaji wengine wakipata nafasi. Otherwise labda ziwe zile mechi ambazo ziko laini. Lakini kwa swali lako, hata kama ni hizo mechi laini, hatujamuona Mzamiru Yassin. Kwa za ndani kabisa ambazo niko nazo mimi, miongoni mwa wachezaji ambao pengine watapunguzwa kuelekea dirisha dogo ni pamoja na jina la Mzamiru Yassin. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye huo mpango, kwa sababu taarifa za majeraha hatujasikia kwamba kama Mzamiru anaumwa, na hata kwenye mazoezi Mzamiru haonekaniki. Lakini kimsingi bado ni mchezaji wa Simba, lakini kuelekea dirisha dogo, kuelekea dirisha kubwa, lolote linaweza likatokea. Ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine wanaweza wakapewa mkono wa kwaheri kama ilivyokuwa kwa kina Jonas Mkude, licha ya kuwa wameitumikia klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa, lakini kuna muda unafika wewe kama mchezaji unapaswa kwenda kutafuta changamoto eneo lingine, kama nafasi yako unaiona ni finyu sana. Na si dhambi mchezaji kuachwa, mchezaji kuiacha klabu si dhambi, ni kwenda tu kutafuta malisho katika eneo jingine. Sasa kwa scenario jinsi ambavyo inaonekana, maana yake Mzamiru Yassin hakuna taarifa official kwamba anaachwa, isipokuwa kwa udukuzi wangu unanionyesha hivyo kwamba Mzamiru Yassin miongoni mwa wachezaji ambao wanapigiwa chapuo, huenda wakapeana mkono kwa heri baina yake na wekundu wa Msimbazi. Ile imekaa vizuri eh?
Ya, hilo limekaa vizuri.
Ya, kwa hiyo Simba kuelekea Afrika Kusini bado ana hiyo nafasi, isipokuwa anapaswa kuchanga karata zake vizuri. Yes, anapaswa kuchanga karata zake vizuri kabisa, kwa sababu nimewasikia baadhi ya wachezaji wa Stellenbosch wao wanasema licha ya kuwa Simba yuko nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, lakini timu ya kawaida, ni timu ya kawaida inafungika. Wao wanaamini hivyo, wanasema kama sisi tunaweza kucheza na Orlando Pirates, tukacheza na Mamelodi Sundowns ambao wanashiriki ligi moja, wakaweza kucheza na kina Kaizer Chiefs. Wanaamini Simba ni miongoni mwa timu za kariba hiyo, na kama wanasumbuana na kina Mamelodi, Simba ni nani? Wao wanaamini hivyo, lakini wanapaswa kukumbuka inawezekana wakawa wanajuana ndani, lakini wakitoka nje kwenda kulink Ndaki, wewe mwenyewe shuhuda, humu ndani tunapozungumza combination yetu very superb, kila mtu at the comfortable, lakini ukachomolewa ukaenda ukaungwa na timu nyingine ambao ndo sura, ingawa unasikiaga kuna mtu anaitwa fulani, lakini hujawahi kujoin naye, hujawahi kufanya naye kazi, hujawahi kuzungumza naye. Maana yake siku ile ya kwanza unapoenda kukabiliana naye hautakuwa umerelax kwa ile 100% kama uko na Momo, kama vile uko na Mea, kama uko na Ali Mohamed. Kwa Stellenbosch wanapaswa kufahamu kwamba inawezekana ukatoa sare na Mamelodi ama ukamfunga Mamelodi, lakini ukaja ukafungwa na timu ya kawaida sana tu katika ligi nyingine ambayo haishiriki, kwa sababu hatua za mtoano hizi, muda huo huo kocha anapaswa kumsoma mpinzani anachezaje, muda huo huo anapaswa kukiandaa kikosi chake kulingana na mpinzani, muda huo huo anapaswa kufikiria matokeo yasipokuwa haya, maana yake habari yangu inakuwa imeisha kulingana na kibarua chake.
Imeishia hapo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo huwa vinakutanisha, huwa vinamkumba kocha pale anapokutana na timu ngeni katika michuano ya maamuzi. Michuano ya knockout hakuna kujiuliza. Kwenye ligi inawezekana mtu akasema hizi mechi ngumu, labda kama ziko mechi tano hizo zote nadondosha hizo alama, ikitokea nimepata sare nimeshinda sawa, lakini mechi zinazokuja sidondoshi alama mechi 10 mfululizo katika zile timu ambazo nazimudu. Inawezekana ukasema hivyo, lakini kwenye michezo ya mtoano maana yake ni lazima uwe na mbinu za kimtoano. Inawezekana Simba kuelekea mchezo huo wakawa na hiyo mbinu ambayo hawajawahi kutumia kwenye ligi, lakini wakaenda nayo kwa ajili ya kuapproach mchezo huo dhidi ya Stellenbosch. Kwa hata Stellenbosch wanapaswa kutambua Mamelodi wamecheza nao kwenye ligi, lakini si katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu michuano hii ni michuano ambayo ina mbinu za aina yake. Tena hata kama ukikutana, kwa sababu kwa mfano Ligi ya mabingwa kuna hati yake, huenda fainali ikachezwa Pyramid dhidi ya Al Ahly, timu zote kutoka Misri, ama zikacheza
Sawa. Mea nani? Mengi zaidi, mengi zaidi Momo.
mengi zaidi saa 1:15 mpaka saa 3 kamili za usiku, kwa maana ya saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku ndani ya Sports Junction.
Utakuwa unajua michezo. Watu wanakupataje kwenye mitandao huko?
Bwana, kwa mitandao ya kijamii inapatikana kama Momo_SportTZ. Ukiandika hivyo basi taarifa zote za udukuzi zinapatikana humo.
Taarifa zote unaziandika.
Hapa
Jamani, taarifa zote huko
za kimichezo lakini.
Zakaria pia na Simba hujafika na
Vile unavyoongea.
zote jamani haya.